Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Basi leo tunazungumzia juu ya Qur'ani. Tunazungumzia juu ya Qur'ani, tunazungumzia juu ya Irani, tunazungumzia Waajemi, tunawazungumzia Waajemi kama walivyotajwa ndani ya Qur'ani na kama alivyowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna waliotajwa ndani ya Qur'ani na waliotajwa na Mtume. Kwa hivyo hawa leo ambao ni wa Irani, Waajemi, ndio tutawazungumzia namna walivyotajwa na namna inavyotakiwa dunia iwe vipi juu ya hawa wa Irani, juu ya Waajemi. Tatizo kubwa tulilonalo sisi sasa hivi duniani Waislamu, kitabu kimekuja tena, Allah anasema la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Vyovyote utakavyoelekezwa humo ukifuata, basi wewe utakuwa ni mwenye kufanikiwa tu, na ukiacha basi utakuwa mwenye kuharibikiwa. Qur'ani hii leo ilikuwa Qur'ani ina sifa mbili. Kwanza, Qur'ani sifa yake ya kwanza ni kusomwa, lakini sifa yake ya pili ni muongozo. Hudan lilmuttaqina, huda ni muongozo kwa wale wenye uchamungu. Kwa hivyo Qur'ani ina mambo mawili, ina mambo kwanza isomwe na vile vile ifatwe. Sasa kwa upande wa kusoma Qur'ani sasa dunia imeamka, inaisoma sana, mpaka kuna mashindano ya kusoma Qur'ani, kuisoma Qur'ani, lakini hakuna mashindano ya kuifuata Qur'ani. Na watu wanaisoma Qur'ani, hatusemi ni jambo baya, ni wajibu. Na wale wanaotengeneza mifumo ya kubidi kwamba isomwe Qur'ani, Allah atawalipa na tunawatakia kila la kheri, na hata wakiongezeka si vibaya. Lakini Qur'ani ina mambo mawili. Qur'ani inatakiwa isomwe, lakini Qur'ani pia ni mwongozo ambao unaotakiwa kufuatwa. Sasa upande wa kufuatwa Qur'ani, hapa ndio tulipoanguka. Waislamu duniani hawaikubali Qur'ani kuifuata, na wengi wanachukua maneno ya barabarani, wengi wanafuata maneno ya mashehe na watu wao. Tumefahamiana, wanafuata hayo maneno hata kama hayaelekei ndani ya Qur'ani, lakini wao watafata. Hata kama Qur'ani iko wazi kabisa, iko wazi kabisa kwamba hivi ndio inavyotakiwa, na Qur'ani imesema, Allah mwenyewe kaleta kwa ufanisi mzuri, kaleta katika utaratibu wa kueleweka. Lakini Waislamu ikiwa halikwenda hilo jambo, Qur'ani haikueleza kwa mujibu wa fikira zao wao, hapo hawatakuwa hawafuati, hawatopata. Na wengi hawafuati, wanaofuata ni wachache. Lau kama Waislamu wangekuwa wanaifuata Qur'ani, kila wanachokiona kwamba hichi kimeelezwa wakafuata hivyo hivyo. Nitatoa mfano juu ya Wairani, Waajemi, nitatoa mfano juu ya Waajemi, wa Iran, wa Fursi. Aya imekuja kaileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aliyeifafanua ni Mtume. Lakini tangu ifafanuliwe mpaka hivi leo sisi ambao ndio tumepata bahati tuko ndani ya ile zama yenyewe hasa, ile zama aliyosema Mtume, zama iliyosema Qur'ani, ndio sisi tumo ndani ya wakati huo. Lakini maelezo ya Qur'ani bado ipo, maelezo ya Bwana Mtume bado yapo, lakini watu wanataataa katika kufuata, hawakubali kufuata. Kwa sababu gani? Hawakubali kufuata kwa sababu hailingani na fikira zao. Hailingani na fikira zao. Kwa hivyo Qur'ani sasa imekuwa tabu, imekuwa hoja kwetu, itakuwa matatizo kwetu, itatuletea shida kwa sababu tumekataa kuifuata. Siku moja Mtume alikuwa kwenye darsa, naonesha namna gani watu hawataki kufuata Qur'ani. Na kama hatufuati Qur'ani basi ishakuwa shida, tena itakuwa shida kubwa. Watu wana misimamo yao, ile misimamo yao kama Qur'ani itakwenda kwa mujibu wa misimamo yao, hapo tena wataipigia kelele sana. Lakini ikiwa ile Qur'ani inakwenda kinyume na mifumo yao wao, walivyotaka wao, walivyozoeshwa wao, walivyoambiwa wao na ulama zao, ikiwa imekwenda kinyume na hivyo, hata kama wanaisoma na wanaijua na wanaitafsiri hawaifuati. Hii ndio tabu. Atuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi. Watu hao wanaamini baadhi ya hukumu za Kiislamu na nyingine hawazitaki.
Wa antum tatluna alkitab, na nyie hali ya kuwa mmesoma kitabu, kitabu kinasema hivi, halafu bado mnaendelea kukataa tu, mnaendelea kupinga, tuna kitabu kipo hapa. Allah anasema wa in tawallau yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Aya hii alisoma Mtume akiwa na maswahaba. Tafsiri yake, kama mtapanyongo, kama mtakengeuka, nye maswahaba nye, kama mtakengeuka, ikafika wakati Uislamu mkaona sasa unakurudisheni nyuma, mkapigania dunia tu, Qur'ani mkawa hamwaitaki tena, yani mkapanyongo mkakataa. Sasa nye fikra yenu maswahaba ikawa iko katika dunia tu basi. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia wa in tawallau, kama mtapanyongo, kama mtakengeuka, yastabdil qauman ghairakum, Allah atabadilisha watu wengine kinyume na nyinyi. Yaani anawaambia hivi kwamba hii dini ni yangu, ni yangu, na wala sikutegemeeni nyinyi sana kwamba ikiwa nyinyi mtaharibika mkafuata dunia, halafu Uislamu mkauacha, imani mkaiacha, mkahangaika na yenu kwamba sasa mimi nitapata tabu, sasa nitafanya nini? Yaani Mungu atapata tabu, atafanya nini sasa? Nyie mshakataa, maswahaba mshakataa, hamtaki yale yale, mkafikia hatua hiyo. Basi Allah anasema wa in tawallau, na kapa mtakengeuka, yastabdil qauman ghairakum, Allah atabadilisha watu kinyume na nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, tena hawatakuwa kama nyinyi, watu hao watakuwa tofauti na nyinyi, na watu hao watakuwa bora zaidi. Yani kana kwamba vile alishawaona maswahaba wamo ndani ya kibri sasa na minatonato, wamo ndani ya kibri na minatonato, kama vile kwamba sasa wao wanaona tumepigania dini muda mrefu, tumefikisha hii dini muda mwingi, sasa tupiganie dunia. Sasa Allah anawaambia kama mtakengeuka, yani mkaacha dini, basi mimi Mola wenu nitaleta watu wengine kinyume na nyinyi, kinyume na nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, tena hawatakuwa mfano wenu, watakuwa mfano, nitatengeneza watu wa mfano mwingine kabisa. Watakuja watu wa mfano mwingine wataishughulikia hii dini. Haya maneno yasikilizeni vizuri na muyaelewe. Haya maneno alisema ni Allah, hawayasemi wenyewe hawa wa Irani, sio wanaoyasema, wala hawasemi watu wengine. Haya maneno anasema Allah kuambia masahaba, kama mtakengeuka na nyinyi sasa mkakamatana na dunia, mkaona ndani ya dunia ndiyo kwenye mafanikio, lakini ndani ya dini hakuna mafanikio, mkakengeuka, basi Allah anawaambia maswahaba, nitaleta watu wengine tena wasiofanana na nyinyi, na watu hao watakuwa bora zaidi. Watu hao watakuwa bora kuliko nyinyi. Allah anasema ataleta watu wengine ambao watakuwa bora kuliko hao masahaba. Kwa hivyo dini yake anakusudia kuambia hapa, dini hii itakwenda juu tu. Pale pale pana sahaba mmoja, haya maneno yalimuingia. Na alimuingia kwa sababu gani? Anafikiria sisi tumepigana Badri, sisi tumepigana Uhudi, sisi tumepigana Handaki, tena tumepigana na Mtume, na mpaka hii dini ikasimama. Leo tafsiri hii inakuja, sisi tukilegalega au tukafanya upuuzi, Allah ataleta wengine kuliko sisi. Angalau ingesema basi kama sisi, au watakuja tu wengine, lakini ataleta watu wengine kuliko sisi, wakati sisi ndo tumepigana Handaki, ndo tumepigana Badri, ndo tupige vita, tumepigana mpaka hii dini ikasimama. Watu hawa inakuwaje? Kama vile anajiuliza, Mungu atawapata wapi watu hawa? Jamani, hii aya isikilizeni vizuri na muielewe. Allah ndio mwongozo wake. Haya maneno si ya Kurwa, haya maneno si ya Mabruki, haya maneno si ya Muhindi wala Mwarabu, haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama mtapanyongo, kama mtabadilika, yani dunia mkaona kwenu ina maana zaidi kuliko akhira, basi mimi nitaleta watu wengine, watu hao watakuwa bora zaidi kuliko nyinyi masahaba. Hivi ndio hii Qur'ani ndio nasema. Sahaba akauliza kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, watu hawa ni watu gani tena watakaoletwa na Allah, wao wakawa bora kuliko sisi ashabu zako? Hawa watu gani? Watapatikanaje? Yani kama yeye anajiuliza, kachanganyikiwa na hii aya. Sasa hivi ndio anavyoonyesha Mwenyezi Mungu.
Mtume akamwambia, pembeni kwa Mtume alikuweko sahaba mmoja Suleiman Fursi Al-Farsi, Suleiman Al-Farsi yuko pembeni mwake. Kwa hivyo hii habari inajulikana kama vile mfano ya Mtume kabla hajaja, lakini watu walijua kwamba atakuja Mtume, na watu walijua kupitia aya hii kwamba watu watakapobadilika basi Mtume atawaleta watu wengine. Na ni watu gani? Kwa sababu kawataja Mtume. Alipoulizwa hawa watu wale ambao watakuwa bora zaidi kuliko sisi, ya Rasulullah, ni watu gani? Maanake dunia hii wanawajua kama ni Makureshi ndio wenyewe wanafahamika, kama ni na makabila wanafahamika, juhudi walioifanya kupigana Badri, kupigana Uhudi, kupigana na Handaki na mwingine, yote hiyo. Lakini hawa watakaokuja watakuwa bora zaidi kuliko sisi. Hii Qur'ani inasema hivyo, watakaokuja watakuwa bora zaidi kuliko hawa masahaba. Sasa sahaba anauliza, watu hawa watu gani ambao wao watakuwa bora kuliko sisi, watu tuliokaa bega kwa bega kwa Mtume? Pembeni kwa Mtume yuko Suleiman al-Fursi. Suleiman Farsi, Mtume pale yuko pembeni mwake. Mtume akampiga katika paja la Suleiman Fursi, akalipiga kwa mkono vipapu, akamwambia watu wenyewe ni hawa, kwa maana huyu Suleiman Fursi ni Muirani, ni Muajemi. Kwa hivyo watu hawa Waajemi hawa, watu hawa Wafursi hawa wa Irani hawa ndio watakaokuja kuwa bora zaidi kuliko nyinyi. Maana yake ni hiyo. Wafursi wa Irani, Waajemi, anasema Allah watakuwa bora zaidi kuliko nyinyi. Sisemi mimi, hii kauli ya Mwenyezi Mungu. Nitaleta watu badala yenu, tena hawatakuwa kama nyinyi, watakuwa na watakuwa watukufu zaidi, watakuwa bora zaidi kuliko nyinyi. Hii aya ndio inavyosema. Kama haisemi hivyo, basi masheikh nyanyukeni sasa muambie inavyosema hii aya. Lakini Allah hapa kwa matamshi yake anawafadhilisha wa Fursi, anawafadhilisha wa Iran, anawafadhilisha Waajemi ambao ndio wote hao kitu kimoja. Sasa wakatehemu wote, Mtume anawaambia watu hawa, huyu Suleiman al-Farsi ni Muirani, ni Muajemi. Huyu watu hawa Waajemi, Wafursi, wa Irani hawa, basi nakuelezeni yule ambaye nafsi yangu imo ndani ya mikono yake. Mtume anasema sasa, akitilia mkazo hii aya, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mikono yake, hawa Wafursi hawa wa Irani, itakapofika wakati hata kama ile imani dini imeshapanda juu, imefika mpaka katika nyota za kilimia. Nyota za kilimia, kuna nyota fulani zipo mpaka leo zinatokeza kile kija, na zimeitwa za kilimia kwa sababu wakulima ndio wanatumia nyota hizo. Zikishatokea nyota hizo, wakulima wanajua sasa ni wakati wa kulima. Zikifika mahali fulani, wakulima wanajua kwamba sasa nyota hizi zimeshafika hapo, basi hata ukilima sasa utapambana na jua tu mbele huko, mbegu haiwezi kusimama. Kwa hivyo zile nyota kwa Kiswahili zinaitwa nyota za kilimia, lakini zinaonekana. Na hata sisi wakati tuko wadogo, wazee wetu tuliona, jamani, kilimia hicho kimeshafika pale, hakuna kulima tena. Ndio zinaitwa nyota za kilimia. Sasa Mtume anakula kiapo. Sikilizeni Waislamu, hili ni jambo la hatari. Mtume anakula kiapo, anasema fa wallahi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo ndani ya mikono yake. Hawa Wafursi hawa wa Irani hawa wa Irani, hawa Wafursi, hawa Waajemi, hata kama itakuja wakati, itapofika wakati hii imani, hii dini imeshakwenda juu, chini hakuna tena dini, watu wanashughulika na dunia tu. Sasa hii imani ikawa imekwenda juu umbali wa kilimia, imani imekwenda umbali wa kilimia. Kwa hivyo watu wote washakata tamaa, kama sasa imani haiwezi kurudi tena, dini ya Uislamu haiwezi kusimama tena hapa ardhini. Basi anasema basi imani hiyo, hawa wa Irani, Hawa Waajemi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo kwenye mikono yake, hawa Waajemi kwa mujibu walivyo katika ile uzima wao, umadhubuti wao, imani zao, hali zao walizo, utiifu wao ulioko mkubwa kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, wataifuata dini kule kule, wataifuata imani kule kule, wataishusha mpaka itarudi tena ardhini. Mtume anasema na apa kwa yule ambaye na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake. Hawa wa Irani hawa, haya maneno ya Mtume. Sasa wewe Muislamu au wewe Sheikh unakataje kukaa nyuma ya watu hawa? Na Mwenyezi Mungu kashasema hawa watakuwa bora kuliko nyinyi, anawaambia maswahaba. Na Mtume ameshasema kwamba hata kama imani imepanda kufikia nyota za kilimia, hawa watu hawa kwa uwezo manake alivyowapa Mwenyezi Mungu wataiparamia, watakwenda mpaka wataichukua imani, watairusha hapa hapa duniani. Anatangulia kwa kusema, kwa kuapa. Anaapa kwa sababu anajua anazungumza neno zito. Kwa hivyo anamshuhudisha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe na mimi, watu Mtume kalia kiapo cha namna hii, halafu unasema wewe huko tayari kukaa nyuma yao, na unatoa sababu zako, na hizo sababu zako unakataa hii aya na unakataa kiapo cha Mtume. Wapi utakaa wewe kwa upinzani huu ulionao mwanadamu? Kwa hivyo akaapa Mtume, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo ndani ya mikono yake, hawa wa Irani, hawa wa Ajemi, hawa wa Fursi. Ameonyesha Suleiman al-Farsi yuko pale, ambayo ametokea wapi asili yake? Ametoka Irani. Watairudisha imani hapa. Na leo tunashuhudia, wala sisi tena, sisi tuliokuwa ndani ya zama hizi tunashuhudia kwamba Irani wanairudisha imani duniani, na tunashuhudia yale aliyosema Mwenyezi Mungu na mtume wake, kama Waarabu mtakataa, washakataa Waarabu ambao Qur'ani mtume wetu Mwarabu, Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu na mambo yote yako kwa Kiarabu, lakini washakataa. Tunashuhudia yote mawili, washakataa, tunajua hawa wameshakataa, na hawa aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndio wataweka mbadala ya maswahaba, na hawa watakuwa wana sifa zaidi kuliko maswahaba. Wapo wanafanya kazi na tunaiona, lakini bado wanaandama watu kiupinzani. Qur'ani hawakukubali kuifuata, wanaisoma lakini haifuatwi, kwa sababu kila mmoja anataka Qur'ani yende kwa mujibu ya matashi yake, sio yende kwa mujibu ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa tunatoa indhari tunatoa indhari. Qur'ani inasema wazi wazi, yule ambaye atakayempinga Mwenyezi Mungu na mtume, basi huyu ataingia motoni. Sasa haya ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu anasema wazi wazi kwamba kuambia Waarabu, na kwa kuambia vile Waarabu, maana yake ishajulikana pale, hukumu ishapita kwa Waarabu, watakengeuka. Ashajua Mwenyezi Mungu hawezi kusema mkikengeuka, ashajua hawa watakengeuka, itafika wakati watataka dunia tu. Leo tayari watu Mashariki ya Kati wanaangamia, haki inapotoshwa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanauliwa kidhulma, lakini Waarabu wanakunywa kahawa, wanasikiliza mipira, wanacheza densi, wanacheza ngoma za kienyeji, hawana habari. Sasa na Allah katimiliza ile ahadi yake aliyosema, kawaleta watu tayari. Ni juu ya Waislamu wote kutii aya hii, na atakayekataa kutii aya hii hiari yake. Ni juu ya Waislamu wote kukubali kiapo cha Mtume kwamba Allah ametuchagulia hawa Irani. Sasa sisi tukae nyuma ya Irani. Lakini kama mtu atakataa akaona hapana, aendeleze yake na upinzani pia, anatarajia kama kwamba vile yeye anangojea watu wengine, anafikiria watu wengine watatokea waje wanusuru hii dini. Hawezi kutokea mwingine. Allah ameshasema miaka kemkem huko nyuma, alishasema kwamba hili litakuwa, Waarabu watakataa na nitaleta watu wengine. Na halafu maswahaba akauliza watu gani? Wakaambiwa ni wa Irani. Hawa wa Irani hawa.
Hawa ndio watakaoshika nafasi. Na sasa tunaona ndani ya macho yetu hakuna tena kimeme, hakuna tena kisingizio kwamba labda inawezekana ni hawa, inawezekana na ndio katutajia Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa nini hatukubali kukaa nyuma watu hawa tukashikamana nao na sisi tukapata nusura katika ulimwengu? Tunasikiliza mashehe zetu. Allah hana shekhe. Hii ameshasema nitaleta wengine, kaleta wengine alivyotaka yeye. Kwa hivyo kama wewe unasema hawa bana ni katika makafiri, Allah kawaita Waislamu na kawaita ndio wakombozi watakaoshusha imani, watakaoshusha dini duniani hapa ikiwa imeondoka, na kafanya na kasema na ishakuwa. Wewe unataka nini sasa? Allahu akbar. Jamani, Qur'ani ndio hii, tunamaliza. Qur'ani ndio hii. Na mtume hawa watu sio kawasema hivi hivi, kawadia kiapo. Fa wallahi nafsi yangu imo ndani ya mikono yake. Hawa watu ndio watakaoichukua imani ambayo ilikuwa ishafika kwenye kilibia wakirudisha ardhini. Dini itakuwa imekwisha. Leo nenda Mashariki ya Kati huko, nenda Uarabuni, nenda Syria, nenda Maskati, nenda tu wewe, nenda mpaka huko alikozaliwa mtume huko, wewe nenda tu ukayatizame mambo. Hakuna dini tena, ndio aliyosema mtume, ndio aliyosema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba Waislamu, aya hii na maneno haya ya mtume yahifadhiwe ndani ya nyoyo zetu, yatolewe ufumbuzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.